Enda uite wengine, enda uambie wakuje, nataka tukae chini hapa. Wakata mshahara ile mnapatanga nitakata nusu, mtakuwa mnapata kila mtu nusu yake.
Nataka tuchuje Deno.
Ube tulikuwa naye anajifanya amefurahia. Nani anaweza furahia kukatwa mshahara hii Kenya sasa? Huyo lazima aende.
Nataka tumchuje, afu tuongee na boss aongeze mshahara. Unajua tukiwa wachache mshahara itaongezwa.
Sisi kwa sababu tunaona waharibu kazi yangu hivi.
Lakini mkubwa ukitupa kofia yangu.
Ah, wewe nimesikia wewe unaharibu kazi huko wewe.
Aje sasa mkubwa.
Wewe unaharibu kazi.
Nani amekwambia aje?
Na kutoka saa hii wewe uko kazi.
Wacha nani amekwambia mkubwa?
Hapo kazi na
Ah, David. Rada.
Dino.
Rada kwa.
Kwani wewe ndio unaitwa security?
Ngoja.
Yakuwa mabusu.
Nyinyi mmefanya mfutwe kazi, si ndio?
Ngoja, ngoja, ngoja. Umefutwa kazi?
Tumefutwa.
Si ni mambo nyinyi mmeenda mkapeleka huko.
Kwani ulikuwa umeandikwa wapi?
Acheni chocho.
Ulikuwa umeandikwa kwa jua ama ulikuwa
Uongo.
Wase.
umeandikwa wapi?
Nani ngojeni tu.
Kwani kazi siku hizi hakuna kufutwa hapo.
Wase nani ameniharibia kazi huko?
Kwani kazi yako ilikuwa mzuri? Wewe umekatwa hadi mshahara na bado una complain.
Sasa mnaona
Unafaa utuambie asante.
mnaanza kuongea vibaya.
Lakini naona mimi niliambia mdosi.
Enda home.
Lakini ngoja kidogo.
Mdosi amesema
Enda home.
Oi.
security.
Enda home.
Ngoja, si mnitetee kidogo.
Unajua mdosi akisema security, mdosi akishasemanga security, unajua ni mimi.
Ah, enda home wewe. Enda home. Enda home. Chekini huyu.
Na iko pia yake ni smart.
Endea slasher.
Slash ama ile room. Ama nilete panga.
Ngoja, ngoja.
Nairobi watu ni kujuana boy. Aya, Morio. Yaani nakwambia hiyo deal yako. Lakini boy naye alikuanga fala, mimi sikuwa impressed.
Ah, huyo tushamtoa kwa chapter.
Yaani namwambia hadi anibaie sigara nakataa.
Ah, wewe sasa tutaongea. Unaacha gate hivyo? Nenda ukachunge gate.
Mimi sikangi kwa hii gate kubwa siku hizi. Najua mshahara ikikatwa tunakata hadi gate. Sasa sijui lakini wacha.
Wa, soja.
Yes sir.
Kuja kuja.
Soldier reporting for duty sir.
Umekuja kama Jet Li.
God have mercy upon us.
Mimi saizi sasa ulishavuta ule mtu mwenye alikuwa anatuharibia kazi. Saizi niko na mori tu. Yaani nasikia hiyo kazi ikuje sasa.
Okay, wacha story mingi. Tafuta mwenzako na hapa mkuje kukua wawili.
We mzing. Najua hii ndio ufala yako. Hadi huyu.
Enda muite wewe mkuje.
Ni kutumatuma kama mtoto hii.
Ah, boss.
Yes.
Sasa uko na stress.
Unajua kazi bado haijarudi normal na venye kazi siku hizi sio nzuri sana.
Kazi itarudi normal sijazi. Nimekuja kukuripoti tena.
You can explain tire.
Ah,
Kwani kuna nini ngoja? Kwani kuna kesi ingine?
kesi hazikosangi. Hii biashara si unajua tu ni vitina tu. Sasa huyu watchman nimekuja kugundua hata yeye ndio mwizi.
What are you saying?
Una imagine?
I beg your pardon.
God have mercy upon us.
What are you saying?
Ndiye mwizi. Anaiba kwa kazi yangu ama anaiba kwao?
Yeye ndio mwizi.
What is he saying?
Kwa hii kazi yangu.
Eh. Juzi nilikuwa nime nini hapo jikoni. Nikasahau, nikajifungia ndani. Badala nitoke nikabaki ndani. Akakuja kuiba chakula.
Yeye anaiba anapata mpaka chakula.
Mchele zilikuwa hapo, hata zingine maragwe zilikuwa zimeganda, yeye ajali.
Jesus!
Ah, mi hata sijakwambia kusema ndio ukuje ama ufanye nini.
Jesus.
Wewe ndio utaamua kile utafanya.
Sawa, asante kwa kuniambia hiyo mambo.
Ukiamua unataka kukaa na wezi watu wanalalalala, hiyo ni yako.
Nitajaribu, wacha hakuna shida.
Ni sawa.
Ndio maana kazi yangu inaenda chini. Unakuta mara huyu anakula chakula kwa
Sema kimeumana.
Ai, tulia, tulia boss. Boss, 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 mimi si mwizi.
Kazi yangu. Unalala kwa kazi yangu.
Boss, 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 boss.
Unalala kwa kazi yangu ndio maana hata hakuna kazi.
Sikuwa nalala.
Ulikuwa unafanya nini?
Sikuwa, hiyo inaitangwa meditation.
Au kulala hapa?
Hiyo ni meditation.
Yaani unalala kwa kazi yangu ndio.
Boss, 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 kulo, kulo, chini ya ye.
Hadi yeye. Kumbe nimeambiwa ndio unaharibu kazi ya ni kweli.
Mwenye amekwambia hivyo ameniwekea dawa ya kulala usiku.
Enda nyumbani. Enda nyumbani.
Kwako ni kwe wochi ama wapi?
Enda nyumbani.
Nakwambia leta hiyo rungu nifanye kazi kwako.
Ngoja. Kumbe wewe ndio unanisumbua kwa kazi.
Nakusumbua aje?
Yaani mnaharibu kazi yangu mpaka makasoma hakuna.
Customer na mimi ndio nailetanga ma customer.
Sasa vile nimeambiwa nimeona ni ukweli.
Na nani?
Nataka
Jesus!
Boss, boss, nisipike hapo.
Jesus.
Wewe ni boss wangu lakini sasa ikifika hapa kwa kuniinua matoja.
Enda nyumbani. Enda nyumbani.
Siendi.
Hapana, nakukata mpaka
Siendi. Boss, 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 mimi hakuna mahali naenda boss. Boss kofia basi.
Nakukata nyumbani.
Boss kofia.
Enda.
Boss, boss tulikuwa tunaongezana mshahara leo tu.
Enda.
Boss, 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 boss.
Enda kabisa. Sitaki kukuona, sitaki kukuona. Enda, enda.
Ya, ye. Boss bana una walo bana boss.
Hapana, sitaki kukuona tena. Enda.
Boss unioni hapa. Boss mimi.
Enda nyumbani.
Boss.
Oski alifaya na kahata
Wewe ndio unaharibu kazi hapa.
Wacha nikuletee customer wa 10,000 sasa hivi.
tukamgeuzia sai yako Lang'ata bado fasta mta.
Sitaki wewe ndio unaharibu kazi hapa.
Customer. Boss haiwezi bwana.
Enda nyumbani.
Achana na boss, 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 ndio pesa, ndio pesa.
Enda nyumbani. Enda nyumbani.
Boss, boss, ndio.
Wacha niangalie ma CCTV yangu. Nione vile kazi inaenda. Haya. Wa? Yaani kwa hii kazi yote kumbe huyu ndiye alikuwa anaharibu kazi yangu. Hata ndio maana walicho yaani hii kazi yangu inaharibika hivyo. Hata huyu mtu alikuwa anaharibu kazi yangu namna hii. Ye. Kumbe hata Dennis hakuwa na ubaya, hata hakuwa mbaya. Kwa hivyo huyu anajiita mzini, huyu ndiye anaharibu kazi yangu. Hata nimekuja kugundua sasa, hata ndiye mbaya kuliko wengine. Wewe mzini,